Kuna hii story ambayo imetrendi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ngono kuwa sehemu ya michezo kama ilivyo michezo mingine, mfano mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mchezo mwingine. Na mshindi wa mchezo huo kupewa zawadi kama ilivyo kawaida. Mshindi akitokea mshindi katika mchezo anatunukiwa zawadi. Ulimwengu unaenda kushuhudia kwa mara ya kwanza mashindano ya ngono barani Ulaya nchini Sweden. Dunia inazidi kwenda mrama, kwani hii ni ya kushangaza kwa mataifa ya Ulaya kuweka ngono ama faragha hadharani kama mchezo wa kutizamwa na watu na kupata fedha, kwani nchi nyingi haziruhusu kuzungumza waziwazi ama kufanya waziwazi matendo ya ngono. Na mchezo huu wa ngono itahusika ngono kwa matendo, yani washiriki wake watafanya ngono hadharani na watazamaji watatizama na majaji watatoa pointi kulingana na matendo ambayo yanafanywa na washirika. Nitumie neno faragha ili niweze kupunguza ukali wa maneno hapa, nitakuwa nimeeleweka vizuri sana nikitumia neno hili la faragha. Nchini Sweden imetangaza rasmi kwa mara ya kwanza kuwepo kwa mchezo wa ngono na wameweka wazi bila kuficha katika vyombo vya habari huko nchini Sweden, na mipango ya kukamilisha uzinduzi wa mashindano hayo ya kwanza ya ngono yatafanyika siku ya Alhamisi tarehe 8 ya mwezi huu wa 6, yani yatafanyika hapo kesho kutwa. Kulingana na mchezo huo sasa, ambapo itatakiwa kuwa na washiriki wa mashindano ya ngono watakaokuwa wanafanya ngono hiyo kila siku, ambapo inaweza kudumu hadi kwa masaa 6 na kuendelea, ambapo jopo la majaji litachagua washindi wa shindano hilo na watazamaji pia watashiriki maoni yao kwa kutizama. Sasa mashindano hayo sio ya muda mrefu. Sasa mchezo huo itatakiwa kuwa na washiriki wa mashindano ya ngono ambapo watafanya ngono hiyo kila siku, ambapo inaweza kudumu hadi masaa, ambapo jopo la majaji litachukua washindi wa shindano hilo na watazamaji pia watashiriki maoni yao na uchambuzi juu ya machaguo hayo. Hivyo mashindano hayo sio ya muda mrefu, yamepangwa kudumu kwa wiki 6 tu, kwani washiriki watafanya ngono kila siku kwa muda wa dakika 45 hadi lisali moja. Hii ni ya kushangaza, yani mnakuwa faragha dakika 45 hadi lisali moja kulingana na urefu wa pumzi ya washiriki, ambapo mpaka sasa watu 20 kutoka nchi mbalimbali wametoa maombi yao ili kujiunga na mchezo huo. Washiriki watashinda katika fani 16 ambazo ni pamoja, fani hizo ambazo zimejumuishwa ni pamoja na kutongoza kwa njia ya mdomo, penya, muonekano, masaji ya mwili, kuchunguza maneno ya ngono, mabadiliko ya nafasi ya kimwili na mwili. Wakati washiriki wakiwa katika mashindano, watazamaji watatazama mashindano hayo ya ngono na watazingatia vipengele muhimu vya faragha na kutoa maoni yao. Katika mashindano haya ya ngono, wanandoa watahusika zaidi katika kutoa uelewa wao kuhusu ngono, kiwango chao cha uvumilivu na vipengele vingine muhimu vya ngono, vyote vitazingatiwa wakati wa kuamua ni nani atakuwa mshindi. Mpaka sasa mchezo huu umepewa nguvu na mkuu wa shirikisho wa mchezo huo ambaye anaitwa Dragan Brajčić, ambaye yeye anaamini sana katika mchezo huu kupewa nafasi duniani na ulimwenguni. Amesema hivi, mchezo huu una umuhimu mkubwa kwani unatoa elimu na unaboresha afya ya mtu kimwili na kiakili katika kushiriki ngono. Na amedai kuwa mchezo huu ni kama michezo mingine yoyote na mchezo huu utahusika zaidi kupata matokeo, kwani washiriki wao wawili watakaokuwa wale sasa wanaofanya hiyo ngono, sasa mwanaume na mwanamke, kitendo kile kitakuwa kinawapa furaha. Kwa maneno yake huyo mkuu wa shirikisho wa mchezo huo. Amesisitiza mambo ya kipekee ya mchezo huo, ambapo lengo ni kufanya mpinzani kupata furaha kama ambavyo nimetoka kuelezea hapo awali, na uwezo wa mshindani kumridhisha wenzi wake, yani kuridhishana. Hapa tunazungumzia sasa mwanaume aridhike na mwanamke pia aridhike. Kwa hiyo ni jambo la busara kwa watu kuanza kushindana katika uwanja huu pia. Haya mtazamaji, kuishi kwingi ndiyo kuona mengi, tuzidi kuishi duniani ili tuendelee kutizama yanayokuja mbele zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, kulike, share na kucomment kwa taarifa hizi na nyingine nyingi. Utufollow kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter @alphamedia_tz. Langu jina ni Ramla Ramadhan.